Ndugu waandishi, hii ni kopi iliyonithibitisha kwamba fomu zimepokelewa leo katika ofisi ya makao makuu ambayo nilichukulia fomu. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba rasmi nimerejesha fomu na sasa ni mgombea wa chama cha Alliance for Democratic Change. Baada ya kuwaonyesha hiyo fomu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha zoezi hili. Halikuwa zoezi rahisi, ilikuwa zoezi la kusafa karibuni nchi nzima. Tuna kanda 9. Tuna kanda ya Dar es Salaam, tuna kanda ya Mashariki, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuna kanda ya Kusini, tuna kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Kati na tuna kanda ya Magharibi na tuna kanda ya Kaskazini. Na kwa upande wa Zanzibar tuna kanda mbili ya Unguja na Pemba. Zote hizo kanuni inatutaka tukatafute wadhamini watakaotudhamini kugombea nafasi hii kubwa katika chama chetu ya uwenyekiti wa chama taifa. Zoezi hilo nimelifanya tangu siku ya tarehe 11 tulipoachana hapa, na zoezi hili nimelikamilisha leo. Nimechukua takribani tarehe 11 mpaka leo 19, ni takribani siku 10. Ilikuwa sio kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimesafiri salama. Tumepanda maboti hapa kati, maji yalichafuka sana bahari, lakini tumefika kukutana na wanachama na wametudhamini, na leo tumekamilisha taratibu za kikanuni na kikatiba. Ahadi yangu kwa wanachama, cha kwanza waniunge mkono kwa sababu ni miongoni mwa waasisi wa chama chetu pendwa cha Alliance for Democratic Change, lakini miongoni mwa vijana ambao katika siasa za nchi hii wamezifanya tokea mfumo wa vyama vingi unaanzishwa. Historia yangu fupi, nilianzia CUF, nilikuwa mwenyekiti wa chama wilaya Handeni kwa miaka 17, lakini nikawa mjumbe wa baraza kuu la uongozi la CUF kwa miaka 15 hadi nafukuzwa wanachama, mimi pamoja na Hamad Rashid, na ameruhusu kupumzika. Tunampongeza kwa sababu ametekeleza matakwa ya kikatiba. Sasa nafasi ya uwenyekiti imebaki kwa Doyo Hassan Doyo, ndio kijana ambaye anaweza akakivusha chama. Chama hiki kinahitaji mtu shupavu, mtu ambaye anajitolea, mbunifu, ambaye anaweza akakisaidia chama kufikia malengo yake. Na malengo yetu sio mengine, ndugu zangu wajumbe, ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi, malengo yetu ni kushika dola. Ili uweze kushika dola lazima uwe na chama madhubuti. Chama madhubuti kinaundwa na kiongozi madhubuti. Doyo Hassan Doyo anao uwezo wa kuiunda ADC na ikaenda kuwa chama kinacholeta ushindani kopo ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini nimekuta jambo lingine kubwa huko mikoani, tunatangaziwa kwamba elimu ya nchi hii inapatikana bila ya malipo. Huko vijijini wananchi, wakati natafuta wadhamini, wanachangishwa kila siku 1000 kwa ajili ya mtoto aende nayo shule. Inaambiwa ni pesa ya mitihani na testi za kila wiki. Kwa hiyo mzee anapata mtihani kabla ya mtihani wa mtoto. Anatoa fedha shilingi 1000 kila siku kwa ajili ya testi zake akiwa shule. Nimekwenda kushangaa kwamba kumbe hata majaribio yanalipiwa shilingi 1000. Naomba Watanzania waniombee nipate wenyekiti niweze kwenda kukosoa sera hizi za serikali za kuwadai wazazi huko mashuleni shilingi 1000 moja kila siku kwa ajili ya majaribio ya watoto, ili kama wana sera ya msingi ya kuwasomesha watoto bila malipo, watoto hao wapate haki hiyo na wazee wapate mapumziko. La mwisho, juzi tulikuwa Dodoma, tumealikwa na TAMISEMI. TAMISEMI wametualika kwa ajili ya kwenda kujadili rasimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura 288 na rasimu ya serikali za vijiji vitongoji sura 287 ili tuweze kuiboresha iweze kuwa rasmi kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa bahati nzuri vyama vyote 19 vilikuwepo pale, na kimsingi kila mtu alitoa hoja zake madhubuti Na kamati imepokea, TAMISEMI imepokea maoni yaliyotolewa, lakini imetoa nafasi maoni yatolewe kwa maandishi hadi tarehe 21.